Maproducer watatu.
Okay.
Oh yeah.
Mwamwa, nimepata hii taarifa ni exclusive kwangu mzee baba kwamba kumbe ofisi saizi zimetoka Green City zimehamia mjini Dar es Salaam, na tunaamini kwamba Dar es Salaam ni sehemu ambayo watu wengi wanaenda kutengeneza minoti baada ya kufika huko, let's say ndio sehemu ambayo labda ina platform na ishuka hiyo. Nadhani hata kwako ndio maana ukaona Mbeya uondoke uende kule, si ndivyo mzee?
Ah, sikukua, kukua, kukua.
Ah, uko ukikuwa ndio unaenda kule.
Hapana.
Waliobaki huku. Ah, okay, sawa. Safi. Ah, babu, tunaona wewe uko chini ya usimamizi wa Timotion.
Niambie. Yeah.
Na Timotion tunafahamu iko Mbeya.
Yeah.
Leo hii tunaambiwa umetoka Mbeya umehamishia mizigo yako na kazi zako Dar es Salaam. Hii inakaa vipi?
Unajua hata wewe kuna umri ukifika inabidi uondoke nyumbani.
Okay.
Yeah, utoke nyumbani ukatafute na wewe maisha yako ili siku moja na wewe ukaje kuwasimamia hata wanako. Si unajua eh?
Yes.
Eh, ili siku moja na mimi kuna watu wajifunze kitu kupitia mimi, si ndio? Timotion wamenisogeza hatua kubwa, hata kufungua Dar es Salaam studio ni mchango wao mkubwa sana. Wananisupport sana pia, wakaniambia ondoka na Green Boy. Nenda na Green Boy mkafanye vitu huko, si ndio? Pia tuko na Mesha Amazing, sio Green Boy tu, tuko Mesha Amazing, Green Boy pamoja na mimi. Kwa studio zinaitwa Wakanda, Wakanda Hits Empire.
Okay. Wakanda. Okay. Kwa hiyo hizo ni studio za kwako sasa. Mwamwa za tofauti na nje ya nani pale usimamizi wa brother wetu Robert nini Shikai eh?
Yani naweza nikasema bado CEO wangu mimi ni Robert Eli.
Ah.
Yeah, studio sawa, studio ni za kwangu, ya kwangu, lakini kwa mchango mkubwa Yeah.
Wa Robert. Ukitaka kuambiwa umwambie neno moja Robert leo hii, nje ya kwamba leo utaondoka Mbeya na utaenda kufanya kazi nje ya Mbeya, ni kitu gani ambacho una wish saizi kama Robert anakusikiliza, una wish umwambie, ikiwa ni miongoni mwa mtu ambaye tulikufahamu kupitia yeye, na leo hii naamini, yani japo kwamba tuimbisha yumbisha, ila mimi naamini tu kwamba utaenda kufanya kazi kama wewe msa, yani kama wewe huko hivyo.
Yeah, hata sasa nafanya kazi kama mimi, lakini ndio maana nimekuambia idea, yani mambo mengi, ushauri nini navipata. Unajua Robert kama umfahamu ni mtu mmoja ana sijui wanaitaga mastermind, yani kwa mtu mmoja yani sijui nisemaje, nimsifia, ana akili nyingi sana, yani ana akili nyingi sana, kwa hiyo ananisupport sana. Kwa hiyo kuna jambo likinishinda na bosi hapa nifanyaje, kwa hiyo still ni bosi wangu.
Najaribu kujiuliza kwa nini watu wengi kila nikimuuliza kuhusu Robert sijai kusikia, yani sijui Robert ni vile mieyusho Robert. Sasa wewe unaondoka afu vile vile yani unajua yani vizuri yani mimi it's okay, safi. Na labda tukisema swala zima la wewe unaondoka, je, pale vipi, kuna yote ambaye ameshafanya replacement?
Yeah. Alafu wakati nipo mimi pale Timotion sikuwepo peke yangu, tulikuwa wawili, mimi na producer Kevi, KVMC. Kwa sisi tumeondoka tangu mwezi wa 12.
Oho. Mbona vitu vinaenda chini mzee?
Umeona? Kwa hiyo na kwa kweli tulikuwa hatuja hata kuliweka wazi mapema, si unajua hamwezi mkasema ati tumeondoka Timotion tumefunga au hivi, si unajua, au kuna watu wengine. Kwa hiyo tulisubiri muda sahihi umefika, ndo tupo Dar es Salaam pale studio ipo kali yenye quality, na juzi tumetoka kuongeza vifaa hapa Timotion. Kwa hiyo ni studio na producer ni mzuri sana, yuko vizuri sana, anaitwa KVMC.
Noma. Okay.
Kwa hiyo nadhani ndo mtu ambaye ataisumbua sana sasa hivi Mbeya, mtamzungumza sana, yuko vizuri. Kwa hiyo studio Timotion ipo.
Kwa wale wanangu wengine pia wajipange kuhusiana na Kelvin. Au sio?
Ah, yani hata wasijipange kwa sababu hawataweza.
Oh, sasa mimi sinazo kodi zao. Muda ndo wavutia. Kizuri ni kwamba leo hii wewe ni miongoni mwa mtu ambaye unamfahamu Green Boy, na of course ni mtu ambaye leo hii sasa una move on kwenda kufanya hivyo nje.
Yeah.
Haujawahi kukaa labda Green Boy nawe akasema labda mimi nataka kidogo na mimi nifanye hivi, nifanye vile.
Yani
Kama kupita ambako unapita wewe sasa hivi sasa kukua yani kule.